Let us now go to the flare-up in Njoro sub-county, and at least 8 people have died following the skirmishes between two local communities living in the area.
The body of a middle-aged man was found Friday evening dumped in a latrine at Msekegwa village in Njoro area. And as Elphas Lagat now reports, the situation has escalated to humanitarian crisis after 400 families were displaced and are now living in makeshift camps in schools.
The number of deaths in Njoro flare fighting has risen to 8 in a span of 3 days, even as deadly violence continued rocking 8 villages. Friday evening, the body of David Sigei was found in a toilet in Msekegwa village, the widow claiming her husband was shot dead.
Alisikia risasi na hakujua ni nani amepigwa risasi. Sasa mtoto alikuja akamwambia tu kuna mtu amepigwa risasi, lakini hakujua ni mzee yake ama hakujua ni jirani. Sasa ndio baadaye akajua. Sasa hata sisi wa jirani tukashangaa ni nani amepigwa, tulisikia mlio ya risasi na hatukujua ni nani.
Tension remains high in the area with armed youth keeping vigil. The heightened rivalry has seen an additional 50 houses burnt to ashes in a matter of hours on Friday.
Ningetaka serikali anisaidie kunitafutia hiyo watoto wamepotea. Sijui kama waliuawa, sijui kama wako kwa mahindi. Wakati tulikimbia nikaingia kwa mahindi, bibi yangu akaingia kwa mahindi. Sasa sijui kama wako hai.
Meanwhile, about 400 families have sought refuge in various schools, with Naisut Primary receiving the highest number of displaced persons. The displaced are now living in fear of attacks as well as going hungry.
Tunakaa kabla siku mbili tunasikia manyumba wameanza kuchomeka.
Sisi tulifunga shule juu ya hii mambo ilitokea. Sasa saa hii tuko na njaa, tuko na vitu mingi sana ya kusumbua watu hapa. Na tena hiyo mashamba inaleta shida juu tulinunua.
Na hatujui mahali tunaenda, hapa ni mwisho.
At the height of the violence is the dispute over land following evictions of families from Mauche area. Locals are now urging the government to move with speed and end the violence.
Ile kitu mimi niliona watu wa jamii wanagongania, kuna watu wetu ambao wamejaribu kuuza mashamba zao, na kwa sisi ripoti yetu kamati tulisema kila mtu ashikilie shamba ambaye alipata na amesotoliwa ndani ya hiyo shamba, ashikilie mpaka caveat ikwishe, aje apewe title.
Well, this is the new reality for 400 families and counting. Families torn apart, tension and rivalry rising, with a question that is in the minds of many: just when is this coming to an end? Elphas Lagat, KTN News, Naisut Primary, Nakuru County.
Friday Briefing takes a short commercial break.
But as we come back, we'll inform you about the emotional burial ceremony at Magari village in Homa Bay County. Do stay with us.